Na majukumu. Kwa jina naitwa Amir Hassan Mongi. Nitumie fursa hii kuwakaribisha sana katika hii tukio la kihistoria la lenye mabadiliko makubwa, ambapo hii leo tutatambulisha kamati pamoja na chama cha riadha cha mkoa na wafadhili wenzetu ambao nitamke rasmi kwamba management ya Mount Meru Marathon imebadilika kwa mwaka huu wa 2020. Hivyo niwakaribishe sana, na kama mnavyoona safu hii hapa ndio kamati pamoja na viongozi wa chama cha riadha cha mkoa pamoja na wafadhili wetu wakuu Coca-Cola ambao watatudhamini mwaka huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumkaribisha mkurugenzi mpya wa Mount Meru Marathon kwa mwaka huu wa 2020. Karibu sana Madam Messi.
Asante. Kwa majina naitwa Mercy Michael Ntabago, ni CEO mpya wa Mount Meru Marathon na nategemea kupata ushirikiano wenu wa waandishi wa habari, vyombo vingine vyote. Pia nategemea kupata ushirikiano kutoka serikalini, pia kutoka mkoa, yaani viongozi wa riadha mkoa. Napenda kusema kwamba kwa kweli tumerudi kwa nguvu nyingine mpya, au mimi binafsi na kamati yangu tumerudi kwa nguvu nyingine mpya, kwamba mabadiliko ni makubwa. Kwa kweli Mount Meru Marathon ya mwaka huu tunategemea kuwa na vitu vya tofauti sana. Nikisema kuanzia mara kwa ujumla tutakuwa na kilomita 21, tutakuwa na kilomita 10 na pia tutakuwa na kilomita 2.5 za watoto. Mabadiliko hayo this time tutajumlisha watoto ambao watoto pia tutawaconsider kwenye zawadi. Lakini licha ya hiyo, Mount Meru Marathon imeangalia kwa umbali zaidi, kwa sababu tuna nia na madhumuni ni kwamba tunavyoenda tutengeneze kitu kama Olympic, isiwe tu ni marathon ni kukimbia tu, no. La, kwa hiyo this time tumealika watu wa baiskeli, kutakuwa kuna baiskeli nao watashindana na watapata zawadi. Na kwenye kuboresha huko huko, Mount Meru Marathon mwaka huu itatoa zawadi zaidi ya aina moja. Tutatoa pesa taslim, tutatoa medali, tutatoa t-shirts na pia baadhi ya masponsors wetu wengi tofauti na waliofika hapa wamesema watatoa chochote kitu. Nashukuru ABC Bicycles ni katika sponsors wetu, wameahidi kutoa pesa taslim kwa washiriki na pia watatoa zawadi kama baiskeli na vinginevyo. Na kingine kizuri zaidi, kwa sababu Mount Meru Marathon mwaka huu imejipanga hasa kwa ajili ya kutangaza utalii wa ndani. Tumepata fundisho kwamba ina maana wasipokuja wageni nchi yetu utalii unakufa. Kwa hiyo tutaboresha kufanya utalii wa ndani, hivyo mshindi wa kwanza wa kiume, mshindi wa kwanza wa kike wataenda safari ya mbuga za wanyama. Na sio hivyo tu, tukitoka hapo Mount Meru Marathon inalenga kusupport swala la elimu bure mwaka huu. Hivyo project hii baada ya Mount Meru Marathon pesa itakayopatikana, tumeandaa project inaitwa Porridge Project au Uji Project, ambayo tutahakikisha shule za kata kutokana na kiwango kitakachokuwa kimekusanywa, tutahakikisha kila shule ya kata angalau watoto wa shule saa 4 wanapata kikombe kimoja cha uji wa lishe wenye maziwa. Kwa hiyo kusema haya, Mount Meru Marathon ina mabadiliko, ina mabadiliko kwa licha ya kuangalia wanariadha, tunataka kukita kukuza jamii yetu, kuiangalia society kwa ujumla, kuisaidia katika hali yoyote. Kingine kizuri this year Mount Meru Marathon tumeamua kualika watu kutoka nchi mbalimbali. Tumeshatoa mwaliko kutoka Uganda, Kenya na nchi zote za East Africa. Tunaomba Mungu kufika tarehe 11 mwezi wa 10 kukiwa shwari kutokana na janga linaloendelea. Tunaomba Mungu washiriki waje. Nimepata changamoto Kenya waliahidi kama mipaka yao itakuwa wazi, wamesema medali zao tuwawekee kwa sababu wamezoea kuwa washindi, pesa zao tuwawekee. Basi napenda kutoa taarifa hii kwamba Tanzania this time tumejipanga, tunafanya mazoezi, kwa hiyo Kenya nao wajipange kwa ajili ya michuano. Washiriki 2000 Jumla kwa kilomita 21, kilomita 10 na pia kwa watoto. Watoto tumeweka exceptional, tunategemea watoto 100. Na pia kwenye swala la baiskeli nao ni exceptional wao 2000, tunategemea wasizidi watu 100.
Okay, tofauti na mbio siku ya mashindano na mbio za watoto na mbio za baiskeli, kitu gani ambacho kitakuwepo pia kingine?
Nashukuru sana kwa kweli, Mount Meru Marathon pia imeangalia swala hilo. Tumeona wajasiriamali wamekuwa wakipata shida kutangaza biashara zao. Kwa hiyo licha ya sponsors, tutakuwa na watu wanaitwa vendors au hao wajasiriamali wataweka mabanda. Kwa hiyo tunategemea kuwa na mabanda yasiyopungua mabanda 100, na tutatoa namna ya kupata vibali in hali watu waweke mabanda. Lakini mabanda hayo sio biashara tu, kutakuwa na burudani ya kutosha, kutakuwa kuna live band, kutakuwa kuna DJs, kutakuwa ni siku ya burudani Arusha. Tunategemea Arusha ifurike, Arusha itapata raha katika.
Shahanga, ni katibu wa chama cha riadha mkoa wa Arusha. Napenda kusema kwamba kwanza chama kimefurahi sana na naendelea kufurahi kwamba mbio yetu ya Mount Meru ambayo ndio mbio kubwa hapa Arusha kwa mara nyingine tena mwaka 2020 itafanyika, japo kwa tarehe ambayo miaka yote tumezoea kuwa na Mount Meru ilikuwa ni tarehe weekend ya mwisho ya mwezi wa 9 ambayo ingekuwa tarehe 27 mwezi huu. Mount Meru imesogea mbele kidogo kwa wiki mbili, mwaka huu itakuwa tarehe 11 ya mwezi wa 10, na hiyo imetokana na mkanganyiko uliotokea baada ya mbio kusimamishwa kwa karibu takriban miezi mitatu minne kwa matatizo yaliyotokea wa ugonjwa wa corona. Chama cha riadha mkoa kimepokea mabadiliko hayo ya mwandaaji wa mbio hizi za Mount Meru Marathon, na tumetoa ushirikiano mkubwa na tutaendelea kupa ushirikiano mkubwa, na niwaambie wadau wote wa riadha wa Arusha na nchi nzima kwamba Mount Meru itakuwepo na zawadi walivyoandaa ahidi waandaaji wapya zitaboreshwa kutoka kama za mwaka jana, lakini zinaweza kuboreshwa zaidi. Kwa hiyo niseme kwamba tunawakaribisha sana waandaaji wetu wapya na chama cha riadha mkoa kipo bega kwa bega na kitafanya kazi kwa 100% kuhakikisha kwamba Mount Meru Marathon inafanikiwa. Vile vile kwa wanariadha wetu wa hapa Arusha, ni kwa muda mrefu kidogo Arusha haijawa na mashindano ya maana, mashindano makubwa tuseme tangu mwezi wa pili hajafanyika mashindano, wa tatu kabisa hajafanyika mashindano makubwa yoyote. Kwa hiyo ni karibu miezi 6 ambayo hatukuwa na activity yoyote ya riadha. Tumeshaanza activities, kuna mbio mbili hapa katikati, lakini Mount Meru ndio itakuja kuwa event yetu nyingine kubwa ya mwaka huu ambayo ni mwezi wa 10. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari kwamba mbio yetu hii ipo, ni mbio kubwa ya Arusha na tuko pamoja kuhakikisha kwamba mbio yetu hii inafanikiwa.
Baada ya zoezi hili kuisha. Kwa sisi ni wadhamini wakubwa wa hii Mount Meru Marathon.
Nini kimepelekea mkaamua kujoin katika mbio hizi kama wadhamini?
Sisi tulichotupelekea tukajoin mbio hizi kama wadhamini. Kwanza sisi kama sisi tunapenda michezo. Kampuni yetu inapenda michezo. Kwa hiyo tuko karibu sana na watu wanaopenda michezo. Mbali na Mount Meru Marathon pia huwa tunadhamini Kilimanjaro Marathon ambayo ni marathon kubwa sana ndani na nje ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Zuhura Busehe, ni mkurugenzi wa salon ambayo inaitwa MC Zoo Hair and Beauty Point. Mimi ni mdhamini wa Mount Meru Marathon. Mimi kama mimi pamoja na timu yangu tumejipanga kwa ajili ya kuwafanyia massage wakimbiaji wote. Kwa hiyo tutakuwa tuna banda la massage, watu wakitoka kukimbia watakuja kufanyiwa massage. Pia mimi mwenyewe ni mkimbiaji mmoja mzuri, nakimbiaga na nimejipanga vizuri, natamani hata niwe mshindi wa kwanza ili niweze kuwakilisha Arusha na Tanzania nzima. Asante.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.